Ndani ni roho. Kama ilikufa.
Na hiyo kitu imeenda wapi?
Hiyo ni jambo yenu, mnisike msinisike. Mimi nimeshakufa zamani na hii mwili hakuna maana, inafaa ni mwili tu, ni mchanga tu na ni nyama ya dudu tu. Inamaliza pale na mfuko na
Lakini mtu akifa, tunajua sisi Wakristo tunaamini kwamba moyo wako unafanya nini? Unapanda mbinguni.
Eh, hivyo tu.
Sasa moyo ukipanda pale mbinguni unaenda kupumua ama uende kupumua?
Sasa hapo ndio sijui. Uko hai tu. Lakini hapa chini hapana.
Si kwani kuna kukufa tena?
Eh, kufa kupo, wewe mwili wako utakufa. Je, ukifa moyo wako unaenda wapi?
Si unaenda Kama nimemwamini Yesu tunaenda kukaa na yeye.
Mungu sasa ndiye anajua mahali anaenda juu. Huwezi jua sasa mahali anaenda.
Ndio siku ile atarudi, si atarudi nayo.
Nani atarudi?
Yesu akikuja, si atakuja nayo.
Eh.
Eh, labda
Ah, kwamba huyo mwili wetu, mioyo yetu inaenda kuwekwa kwenye kabati fulani
Eh?
kule mbinguni, si ndio?
Kuna mahali ataweka
Eh.
Kitu naamini wakati ya
mahali pema.
Mahali pema peponi.
kufufusha
Alafu siku ya kiyama si atarudi, waliokufa
watafufuliwa tena,
Eh.
watafufusha tena.
roho zao haziko huko, kwa sababu si atawafufua kwanza wale waliokufa atawafufua, ndio sisi nasi tubadilishwe.
Eh, eh,
Hebu sikiliza vizuri ya maneno. Waliokufa watafanya nini?
Watafufuliwa kwanza.
Kumaanisha miili yetu itafufuka.
eh.
Nani? Waislamu wanaamini kwamba mwili ukiwa pale chini unarudishiwa uhai wake. Ukweli? Kama mwili wako ukifa pale chini unarudishiwa uhai wake, si ndio? Kama mwili unarudishiwa uhai wake, na sisi Wakristo tunaamini kwamba lazima ukifa Mungu atakaporudi atakuja kufufua miili ya wale walio wote walifanya nini?
Walio hai watafufushwa.
Waliokufa.
Hakuna kitu kama hiyo.
Watakuwa watakutana na Yesu
Kufa ukizikwa yaani unarudishiwa roho.
Hewani, eh.
Ukifa
Watakuwa miaka 1,000 na hao 1,000
Ukifa ukizikwa unarudishiwa roho.
eh,
watateseka.
Eh, hivyo.
Kama ulikuwa unatenda mambo zako duniani, hapo ndo unaanziwa kiama yako, unaanza kupandishiwa. Then the day of resurrection, wakati watu na bado tutakuja kufufuliwa, si ndio? Sisi wote ndio tupatane kwa kiwanja, yaani sisi wote tunaletwa
Ndio wote kwenye mahakama ya haki tunaita eh.
Sasa wakati sisi wote tutafariki, hakuna mtu atabaki duniani, si ndio?
Mm.
Bila Mola peke yake, si ndio? Nyinyi mnaamini Yesu si atarudi?
Ndio, ndio.
Sisi pia tunajua ni Nabii Isa, tunamuita Nabii Isa, atakuja, atakuja siku ambayo dunia inaisha.
Eh. Na yeye atakuja. Ah.
Yeye atakuja na atakaa 40 days kwa dunia peke yake.
Eh. Huyo 40 days Nabii Isa.
Nabii Isa anakaa 40 days. Sisi tunaamini kwamba Nabii Isa atapokuja ni siku moja Friday, Friday prayer.
Eh. Eh. Eh.
Baada sisi wote tutafariki, yaani dunia ikikaribia kuisha, kuna Friday prayer itakosekana mwenye kusalisha.
Eh.
Ndio tunaomba Mwenyezi Mungu anamteremsha Nabii Isa.
Ndio.
Yeye atakuja asalishe Friday.
Eh. Hebu subiri kidogo. Umesema Nabii Isa. Nabii Isa ni nani atakuja?
Nabii Isa ni mtume wetu, na nyinyi sijui mnamuita Mungu wenu au sijui Yesu.
Na ni mtume wetu huyo ne. Huyo ndiye Yesu wetu, ndiye Yesu wetu. Eh, eh.
Yesu mwana wa Mungu. Kwani Mungu alizaa?
Eh.
Kwani Mungu alizaa?
Ah, ah, tuende tuende.
Mungu hajazaa wala hajazaliwa.
Tutafika hapo baadaye, tutafika hapo baadaye.
Mungu hajazaa. Sijui mnamwamini ati yeye ni son of God.
Eh, eh, ndio.
Hakuna kitu kama hiyo.
Eh, ni Nabii Isa.
Mungu hajazaa wala hajazaliwa. Ni nabii.
Tuongee Nabii Isa, tusiongee mambo mengine.
Si tuko kuongelea Nabii Isa kwani?
Eh.
Eh.
Sasa hapo watakuja pamoja na Mungu.
Ati pamoja na Mungu, Mungu acha anakuja. Si anatumwa, anatumwa, anatumwa duniani.
Ni- Nabii Isa atatumwa.
Eh.
Nabii nani?
Isa.
Wako na Muhammad au?
We, Muhammad alishafariki kitambo sasa hawezi kuja.
Na na na, na Isa ni nani sasa?
Yeye Isa si ni prophet wetu wa second last.
Isa ndiye kama nani?
Nani?
Mnamwamini kama nani?
Yeye tunamwamini tu kama mtume, yani mtumishi wa the message of God.
Eh, okay.
Yeah.
Ndio watatumwa na Mungu.
Mungu atamtuma kuja duniani.
Ache kufanya nini? Eh.
Sasa kuna huu mwenye sijui mnamuita, mimi pia nimesoma CRE, sijui anaitwa huu mwenye atakuja kupotezana dunia kikaribu kuisha. Sijui
Mpinga Kristo, Ibilisi.
kuna jina mnamuita naye.
Eh. Huyo ni atakuja kufanya nini?
Si tunamuita Masihi Dajjal.
Huyo
Hawa pia wako na jina wanamuita naye, nimesahau.
binadamu wako na macho moja.
Shetani kama shetani.
Ah, ni shetani huyo. Ibilisi
Lakini wako na jina mnamuita naye kwa CRE.
eh, huyo atakuja kufanya nini? Atakuja kufanya nini?
Mmoja anaitwa nani?
Eh,
Ako kwa yani story of Jeremiah.
huyo ni manabii wengine.
Ako na jina mnamuita naye.
Antikristo.
Okay, atakuja kufanya nini? Mpinga Kristo.
Huyo yaani both Waislamu na Wakristo wote atakuja kupotezana, dunia ikikaribia kuisha.
Ndio, atakuja kufanya nini? Eh,
Sasa yeye atakuwa venye sisi tunaamini na iko kwa Qur'ani kwamba atakuwa akibeba something kwa mkono wake right na on left hand.
eh, eh.
So anabeba maji kwa right hand na anabeba moto kwa left.
Mm.
Anakuambia chagua which one unataka.
Eh. Wewe utachagua nini? Maji au moto?
Maji iko kwa left hand hivi na moto maybe iko kwa right.
Kawaida. Ndio.
So utaogopa hivi maybe moto hivi na atakwambia niamini mimi ni Mungu.
Eh. Eh.
Yaani anakuambia sasa ni wakati dunia jua inakaribia kuishi, tuko kwa last kitu.
Mm.
Na si Waislamu tunaamini kwamba wenye dunia inaisha juu yao si watu wazuri, si watu wazuri.
Eh. Dunia inaishi?
Yaani kuishi, yaani dunia kuishi, yaani kumalizika kwa dunia sisi wote.
Si jana nilitoa moja, iko wapi?
Ndio.
Kuna moja nilitoa, sijui nikapatia nani, angalia
Dunia lazima ishe, si ndio? Na ina eh.
Sasa the end of world wenye watabaki, si kuna watu watabaki kwa hawa.
Mm.
Sisi tunaamini wenye, unajua we have the angels with their duties.
Ndio. Ya ndio, yes.
So like we say in the angel who mwenye ako kwa paradise tunamuita Ridwan sisi, na mwenye ako kwa hellfire tunamuita Malik, na kuna mwenye atapuliza siku ya kiyama, hiyo inaitwa
Mm. Ndio. Eh, eh.
ya
Anaitwa nani?
Tarumbeta hiyo tarumbeta.
Eh.
tarumbeta huyo ni angel anaitwa Israfil.
Huyo ni angel fulani eh? Eh. Israfil.
Wa kutoa roho pia anaitwa Israel na Israfil.
Israel. Injira angel Israfil na angel
Israfil na Israel.
Israeli.
Israel.
Wa mwenye kutoa sur ni si mnamwita Israel ama ya huyo si ni wasul wa kutoa.
Israeli eh. Eh. Eh.
Sasa kuna Israfil wa kushika tarumbeta hiyo wa kupuliza.
Ya kupuliza ndio.
Ya huyo sasa si kwa atapuliza mara mbili.
Mm.
Ya kwanza akipuliza itakuwa ni wenye wachungaji, wenye wanachunga mali juu si hawa wanaishi huku msituni, hawana habari na vijijini ama na mtaani.
Eh. Ndio. Ndio, ndio. Ndi, eh.
Hawa ndio watakuwa wakisikia ya kwanza. Sasa ya pili ndio sisi tunasikia wenye sasa world itaisha juu yao hawa, the end of world itaisha juu yao, tunaamini si watu wazuri, si watu wazuri juu Mungu saizi tunaamini kwamba hawa watu wana kufa kufa saizi wanafariki ni watu wazuri.
Okay. Eh. Sisi ya, okay, unajua anachokiongea ni kimoja kwamba siku ya mwisho tarumbeta atakapolia, sijui kama hiyo wakati wa mwisho hiyo, binadamu watakaopatikana wakiishi hao sio watu wema,
tukakutana hoja moja hujateta
Ni wenye wametenda dhambi sana.
mpaka wamekataa, wamekuwa vigogo vya dhambi mpaka wameshindwa kufa.
No, wakabakishwa mwisho.
sijui ni mgonjwa ama ni kama
Eh, watabatizwa
Nasema hawa ndio watabaki, yaani mwisho. Sisi tunaamini si watu wazuri, ni watenda dhambi.
Watapewa punishment.
Watenda dhambi. Nuria, nataka nikuuliza kitu kimoja. Kuna ubatizo kwenye dini ya Kiislamu?
batizo.
Eh,
Ubatizo ni kuna akika,
eh,
Hakika mtoto akizaliwa
kuna ile mtoto akizaliwa
eh, eh,
3 days zinakaa.
after 3 days ama after one week,
eh, ndio,
Kama ni kijana unachinja mbuzi
kama ni kijana unanyoa nywele,
eh,
mbili,
unachinja mbuzi mbili kama ni kijana, lakini in case of msichana ni mbuzi moja anachinjwa, alafu nini
ndio, eh. Hiyo ni
anatolewa jina
anatolewa jina
mvulana anachinjwa mbuzi mbili, msichana
mbili, moja.
moja.
hapo niulize, hakuna ubaguzi wa jinsia? Tuingie tuseme ukweli, kwa sababu kama ni roho ni kitu kimoja, mwanaume mwanamke, roho ni ile ile ile. Kwenye ufalme wa mbinguni itakuwa ule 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 ule, kwa sababu Mungu ana roho mbili. Sasa kwa nini mwanaume anachinjiwa mbili, mwanamke achinjiwe moja?
Wacha nikuambie, Mungu aliumba mwanamke na mwanaume wasitoshane. Mwanamke ako wapi?
Mwanamke chini
Mwanaume ako juu, na ni hivyo hata kwa inheritance venye mwanaume anapewa si hatupewi.
eh, eh,
Kenye mwanaume anarithi, msichana kuna kiwango imepunguzwa kidogo.
kidogo, kwa sababu yeye ni mwanamke. Lakini kule mbinguni kuna ubaguzi kweli?
Na
Brother, kwa sababu siku ya kwanza mwanamke hakuwa kwa mpango ya Mungu.
Eh, siku ya kwanza
Mungu alipoumba mwanaume, mwanamke hakuwa kwa mpango ya Mungu.
eh,
aliumba Adam
Si aliumba mwanamke wa kwanza.
Aliumba tu kwa sababu mwanaume alikaa upweke, alikuwa anajihurumia sana.
peke yake.
eh.
Ndio akaumbiwa mwanamke.
Hata kwenye uumbaji wa dunia mwanamke hakuwa kwenye Ratiba ya uumbaji. Oh, ndio sababu kwenye nini? Kwenye uumbaji wa dunia tunajua kwamba Mungu akaumba Adamu na mwanamke akaumbiwa wakati Adamu amebaki na upwe.
Adam ndio kwa mbavu ya Adamu, kwa ribs ya Adam mwanamke akaumbwa.
Ya.
Kwa hivyo hakuna siku tunatosha.
Kumaanisha hakuwa kwenye ratiba ya Mungu. Tunatoshana. Okay.
Kwa hivyo Adamu kama angemweka nini mwanamke angeumbwa.
Angeumbwa.
Lakini Mungu alikuwa tu anajua atamweka, kwa sababu Mungu anajua yote.
Ningependa kuuliza kitu kimoja. Mnaamini kwamba kuna moto wa kuchoma, si ndio? Mnaamini kwamba kuna Roho Mtakatifu kwenye dini ya Kiislamu? Mnaamini kwamba kuna Roho Mtakatifu?
Mtakatifu wazi.
Holy Spirit.
Holy Spirit.
Holy Spirit. Hiyo vocabulary iko kwenye dini ya Kiislamu?
Holy Spirit.
Hujawahi kuona hiyo kitu?
Nini?
Holy Spirit. Sisi nani ataweza kunifafanulia juu ya Holy Spirit ni nini?
Hebu fafanua.
Ni msaidizi.
Eh?
Roho Mtakatifu.
Okay, nikufafanulie kidogo. Kwenye dini ya Kikristo tunaamini kwamba kuna kitu tunaita Utatu Mtakatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwenye Utatu Mtakatifu muunganiko wa hizi, muunganiko ni kitu kimoja, kwamba Mungu Baba ndiye Mungu Mwana na ndiye Mungu Roho Mtakatifu. Lakini katika kazi ya utendaji ni kwamba Mungu Baba ni kama Baba, Mungu Mwana ni kama aliyekuja ni Yesu Kristo mwenyewe, na Mungu Roho Mtakatifu ndiye nani?
Hadi nimekosa uwanja.
Mungu Roho Mtakatifu ndiye inspiration anayetuongoza katika mafikirio mema, katika matendo mema, yani anayetukumbusha hata yale ambayo tumesahau. Kwa maisha kuna inspiration. When you know every individual gets some inspiration, si ndio? Kuna mtu inspiration fulani zinakuja kwako nasema wacha nitende fulani. Yaani roho inakwambia roho imenikataza siwezi kufanya hii kitu. Hiyo ndio Roho Mtakatifu. Inakufanya hapa siwezi kwenda. Ile ndio Roho Mtakatifu. Unaelewa? Sasa hiyo Roho Mtakatifu ndio tunaita kuna katika umoja mtakatifu Mungu aliyejitokesha kama Roho ndiye anayetutendea yale ambayo. Kwa sababu unataka kutoka nje uende, roho inakukataza. Ama unataka kupanda gari fulani, unafika pahali yani roho inakukataa usipande hiyo gari. Alafu baadaye unasikia kwamba hiyo gari ilipata ajali. Hiyo ndio nasema Roho Mtakatifu anafanya kazi katika binadamu. Sasa sisi Wakristo tunaamini kwamba hiyo ndio Roho Mtakatifu. Sasa ndio nilikuwa nauliza kwamba je, katika imani yenu kuna ile kwamba kuna kitu kinaitwa Roho Mtakatifu kinaongoza?
Haya, hakuna kitu anatuongoza bana. Hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna kitu kama hicho. Cha pili, katika dini yenu au katika dini zote sina njia zinazuia shetani asifanye kazi ama asituumize. Nyinyi Waislamu na njia mnakemea mashetani yanatoka kwa mtu kama mtu yuko possessed, na sisi Wakristo kuna njia ambayo tunakemea mashetani yasifanye kazi kama yasiumize binadamu. Hasa katika njia sisi kama Wakristo tunatumia mbinu ya kuomba Roho Mtakatifu, fire in the name of Jesus, fire in the name of Jesus. So hiyo ni mbinu zetu sisi Wakristo tunatumia.
Mbona mnasema in the name of Jesus, useme in the name of God?
Yote ni moja kwa sababu utatu mtakatifu niliokufafanulia mwanzoni ni Mungu yule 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 mmoja yule.
Kwa nini mnamshikanisha Jesus na God? Kwa nini mnamshikanisha Jesus na God pamoja?
Ni kitu kimoja.
Kitu kimoja aje? Kwani hao wawili wote ni Mungu?
Yesu ndiye Mungu, ni ofisi. Let me say it office.
Ati Yesu ni Mungu. Ati Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Mwana wa Mungu.
Oh, hapana. Aki mnapotea njia.
Okay, we are not talking about that one. We are not talking, we have not done into that. Hatuingii kwa hayo.
Aki ingekuwa ni siku ambayo tungekutana, tungekuwa tunajuana the day of resurrection. Na mngejua. Ni venye hiyo siku hakuna mtu anajua mwenzake.
Kilichopo ni kimoja.
Baba anatoroka mtoto, mtoto anatoroka Mama, hakuna kujuana.
Baba na mtoto bibi, kila mtu na
Kila mtu tuna mali yake, yani vitendo yake. Lakini leo hii ningejua, yani ningekujua wewe ni brother Gilbert, hey brother, ako wapi Jesus? Ningekuambia tunaonyesha mako wapi.
Lakini wakati wa
Venye hakuna kitu kama hiyo.
Yesu tutamjua kwa alama za hiyo misumari.
Sisi hawezi yani yeye kwanza kwa watume wetu wote we have many prophets, but lakini the one who God sent to us tuko wako 25.
Hawezi julikana.
Okay, Isa yuko ndani.
Wale watu ako ndani, yeye ndo second last Isa, alafu ndo Muhammad akakuja.
24. 24.
Lakini wa kwanza wale ambao wenye nguvu zaidi watuma ni nani?
Lakini wote Isa atakuja, Mwenyezi Mungu atamjudge mbele sisi wote, ataletwa na ataulizwa, mbona watu walikuwa na kuamini wewe?
Eh.
Yeye atakuwa akiomba Prophet Muhammad akisema, mimi nilikuwa naaminiwa kama Mungu, naambiwa mimi ni Mungu nini, kuja niombee Mwenyezi Mungu msamaha. Yeye
Isa ataomba Muhammad amuombee kwa Mungu msamaha.
amuombee juu yeah.
Amekufa, amefanya kosa gani?
Ye, alikuwa anaaminiwa, anaambiwa yeye ni Mungu.
Wakati mtu anakuamini wewe, ni yeye aliambia watu wamwamini.
Sasa ni venye sijui sasa venye aliendaje huko mbinguni Isa? Hiyo nyinyi mnasema ama aliishi tu kweli?
Lakini hebu nakuuliza, Isa yuko, Isa alikufa?
Nakuuliza hata vile Swahili.
Isa kwenu katika imani yenu, Isa hajafa?
Nani sisi ajafa? Prophet yeye ajafa.
Nani alikufa kwenye lakini Isa kufanya nini?
Wote alikufa prophet wetu, lakini Isa peke yake ndio amebaki, ndio maana atakuja si alienda mbinguni.
Alienda wapi? Alienda wapi? Alienda mbinguni direct.
Yeah.
Aliye anayeishi pamoja na Mungu na yule aliyekufa, nani anaombea mwingine msamaha?
Nani?
Anayeishi yes, Isa akufa, yuko mbinguni.
Sikia, prophet wote walitumwa walete dini, si ndio?
Ndio. Ndio.
Prophet Adam kwanza zote wote wako ndani, venye nyinyi mnasema Solomon, David ni sisi hawa, sisi hiyo Solomon nyinyi mnasema tunamuita Suleiman.
Oh, David and Jeremy.
Yeye kwanza yeye pia venye watu wataenda, yani watu mahesabu wao, watu watahesabiwa na vitendo zao, but yeye sisi pia tunajua yeye pia atabaki wa mwisho juu alikuwa amepatwa na Mwenyezi Mungu, yani alikuwa rich prophet Suleiman.
Okay.
Sisi juu alikuwa anajua lugha zote, si za ndege, anaongea na ndege, anaongea na kila kitu duniani. Hakuwa na, yani hakuna lugha hakuwa anajua. Hizi madudu kidogo kidogo yote alikuwa anafahamu lugha yao.
Anayafahamu na lugha zao.
Na Mungu alimpatia Suleiman, mnaita Solomon.
Huyo alikuwa prophet nani huyo? Ah, Solomon ambaye alikuwa na hekima.
Alikuwa sasa huu pia juu alikuwa na, yani alipatiwa hiyo rich na Mwenyezi Mungu. Pia hesabu yake venye tu zitakuwa hesabu, anahesabiwa yani venye alikuwa anafanya hiyo mali yake, kama alikuwa anapatia maskini, mayatima hao. Sasa kitambo unaambua ita take muda sana, yani yeye hiyo hesabu yake ita take muda sana.
Kuja ku Sasa hatutakuwa kutakuwa na viti wakati wa mwisho au tutakaa, kwa sababu hiyo hesabu ya Sulemani akileta kwa Mungu tutakuwa tumechoka miguu, si ndio?
Ati mtachoka. Unajua hiyo siku sana itakuwa wapi?
Hizo siku za mwisho hizo, si ndio?
Hiyo siku sana itakuwa wapi?
Wapi hapo?
Hapa juu.
Ah, tutakuwa kwenye mawingu.
Mwenyezi Mungu analeta sana.
Eh.
Yaani si tutakuwa tukiletwa kwa kiwanja kama imetengenezwa na aluminium.
Aya.
Chini ujue venye ardhi ni kubwa, ardhi ni siri saba, ukubwa wake na mbingu pia ni saba, zinashikanishwa zote pamoja.
Hamna godoro huko. Eh. Eh. Ndio. Aha.
Ndio sisi binadamu venye tuko wengi, kwanza watu za Prophet Adam, watu hizo maprofet, watu za zama kiasi gani walipita, si wengi.
Eh. Ndio.
Sasa tunaleta kwa hiyo kiwanja, na hiyo kiwanja chini imetengenezwa na aluminium, unaambiwa.
Eh. Eh. Okay.
Saa aluminium kishikana na jua iko hapa, mtu ata sweat kiasi gani?
Eh.
Unaambiwa kuna watu wanaweza sweat venye tu wana sweat inawameza hiyo, yani kuna watu wanafikisha kiasi dhambi yako. Jo, unajua saa hizi Mwenyezi Mungu zamani alikuwa venye aliumba yani dunia na kila kitu, jua akuleta ukali yake duniani, aliface yani ni kitu kama shindano, unaona hii tu the end, unaona ile mahali inawaka zaidi.
Ndio. Eh. Eh. Eh.
Zamani ilikuwa sasa hizi madudu walishinda kukaa ardhini juu ilikuwa huko chini ni joto sana, wanaomba Mwenyezi kila siku wanaomba tu Mwenyezi Mungu yani jua ikuwe baridi isikuwe yani hivyo joto sana.
Eh. Watoke nje ya. Eh.
Ndio maana Mwenyezi Mungu akachukua akageuza jua akafesisha
Jua ilikuwa chini mwanzoni.
hiyo mahali iko very hot ndio alifesisha duniani.
Eh. Ya.
Sasa venye hawa madudu na hawa wanyama pia walianza, yani walikuwa wafariki na wanaomba yani Mwenyezi Mungu tu, yani hiyo joto apunguzie, na Mwenyezi Mungu mahali ilikuwa nawaka akachezesha juu. Ndio hiyo siku, lakini siku ya the day of resurrection itakuwa kileta juu yetu. Hiyo mahali inawaka, ndio nataka kujua kila mtu na dhambi yake ile alikuwa anatenda duniani.
Ya, lakini tunaamini kwamba kuna mbinguni.
Nini?
Tunaamini kwamba kuna mbinguni, si ndio?
Mbinguni?
Na watakaoenda mbinguni watu ambao wasafi wa moyo, si ndio?
Azin?
Mbinguni, kwenda kwa Mungu, ndio.
Unajua tu hiyo siku si wote tutafufuliwa, si itatolewa ardhi, itakunjwa kama mkeka, iwekwe kando.
Kando.
Pia mbinguni zote zinawekwa kando.
Mbingu ikiweka kando tutakuwa wapi?
Kama si tunaamini hii mbingu za hii ya kwanza imetengenezwa na moshi, iko kwa Qur'an zote, unahadithiwa kwa Qur'an.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Ya pili imetengenezwa na grass, ya tatu imetengenezwa mpaka ya saba kule inajulikana, yani kitu ya, kuna ya maji pia, ya maji ni ya mbingu ya tano, hivyo tu ya sita, ya saba. Sasa Mwenyezi Mungu ako kwa mbingu ya baada ya saba, inaitwa Arsh, ni kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu mahali anakaa.
Hapo.
Na hiyo kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu, si unajua Maka mahali inaitwa Kaaba, hawa Waislamu wanaenda 12 man idi kubwa, tunaenda kuvisit huko Saudi, ndio unaambiwa Maka.
Maka.
Mwenyezi Mungu yani hiyo kiti chake cha enzi anakalia hiyo mahali Kaaba iko, ndo kiti yake inalingana na hapo, na Kaaba ndo the center of the world.
Kaba ni wapi?
Saudi Arabia, mahali si Waislamu tunaenda kuvisit ukiwa na pesa hiji.
Ndio kuhiji. Ndio. Okay. Na ukitoka Maka ni sawasawa kama umeshakuwa mtakatifu fulani.
Yani hauna dhambi chochote, hata umetoka kama mtoto mdogo ukiguza
Hata kidogo. Nilipofika kwenu, nilipokuja kwenu nyumbani wakati wa harusi yako, baba yako aliniambia anaitwa nani? Kuna Ajia. Nilijua kwamba baba yako ameshafika Meka.
alifika.
Hii pesa ya kufika Meka si ni pesa nyingi sana.
Si pesa mingi.
Hapana, ni ndege peke yake, si ni bure huko kila kitu.
Chakula bure.
Chakula kule tunalipa, kulala, si kuna marooms na wenye wana visit huko ni millions of people ziko, tunawachia na wenye huko wenye wanaishi Madina na huko Saudi, wanawachia wageni wanaenda wanalala kwingine hao mpaka siku wanamaliza kuiji
Unarara. Watu lakini room sipo. Na watu wote wanatosha. Kuchoka kupo kwao ni kuswali tu kule Maka.
na ni kuswali throughout.
Na nilifurahi sana kusikia kwamba watu ambao wanaenda huku wanapewa sifa zao, sifa za inaitwa Haji Muhammad, Haji
Haji, hata kama ni mwanamke naye anaitwa
Hajia.
Ajia.
Mwanamke anaitwa Hajia.
Je, nyinyi kama Waislamu mna nia ya kwenda huko Maka?
ai sana.
Ai sana. Ni venye hatuna mali na tunaomba tupate ndio tuende.
Endelea kutengeneza pesa.
Tutatengeneza inshallah.
Endelea kutengeneza mwende Maka kweli.
Leo hii kama tungekuwa na
Ija
Wewe usiniletee, hebu tusonge.
uwezo wa kwenda na mguu, tungekuwa tumeenda, ni mbali.
Nione
Wapenzi wa Kristo pia tujue kwamba Wakristo nasi tuna ija ambazo tunazifahamu. Kwenda mahali fulani patakatifu sio mahali kubaya, ni kwenda kujikumbusha. Kama sisi Wakristo tunaamini kwamba tukienda Yerusalemu, mahali Yesu, miujiza ya Yesu ilikuwa inatendeka, mahali Yesu alikuwepo, uwepo wetu kwenda kule tunafurahi kwamba na sisi tumekanyaga ile udongo Yesu alifanya nini? Alikanyaga. Kwenda hija ni njia moja ya kukumbuza juu ya maisha ya roho yetu, maisha ya kiroho. Kwa maisha tukaweza kuishi kitakatifu vile yule aliyekanyaga kule alifanya nini? Alikanyaga. Au kama mitume wa Yesu mahali walikuwa popote kama Roma, Wakristo kama Wakristo wa Katoliki tunaamini kwenda sehemu kama hizo takatifu takatifu, tunaona tunaonja ule utakatifu kidogo. Sasa ndio sababu hata sisi wenyewe hatuko mbali na hija ya Kiislamu.
Si Jerusalem ni hii mahali Waislamu na Waisraeli wanapigana vita.
Hatuko. Wanapigana ndio Israel.
Unajua wanapigana juu ya nini?
Israel ndio sijui
Wanataka kuchukua msikiti, msikiti ambaye ilijengwa na Nabii Suleiman.
nani anataka kuchukua.
Hawa Israel. Msikiti ni kubwa na after, yani every morning, kila day, yani kama ni leo asubuhi inasonga kuko kubwa.
Msikiti unaendelea kujengeka?
Yani inasonga inakuwa kubwa.
Inasoka yenyewe au inajengwa?
Unajua haikujengwa na binadamu, ilijengwa na jini.
Jini.
Jini ndio walijenga.
Hebu nataka unifafanue zaidi hiyo juu ya jini.
Juu Prophet Suleiman alikuwa anaongea na kila kitu duniani.
Ndio, ndio.
Jini walikuwa wanamuogopa sana.
Ndio, ndio.
Sasa yeye ndo alikuwa anajenga.
Jini.
Jini hawa wanajenga, yeye alikuwa anaangalia.
Wacha nikae kidogo.
Sasa wenye walikuwa wamemalizia kujenga walibakisha dirisha, madirisha za hizo misikiti. Sasa yeye alikuwa venye tu anawaangalia wanaogopa hao majini ndio walibuild hiyo mosque. Sasa
Majini ni watu, ni pepo, ni aina gani?
Yaani si jini, unajua jini na hawa shetani ni different.
Okay,
Different, si on the same.
okay, sawa.
Yeah.
Jini ni kiumbe chema ama ni kiumbe kibaya katika dunia?
Kuna kibana, yani wako wanagawanyika mara mbili. Kuna wale wazuri na kuna wabaya.
Ndio. Majini mazuri na majini mabaya.
Sina hawa watu wanaingia binadamu pia wanawasumbua.
Oh.
Kuna wajini wenye wanakataza wanawake kuzaa, wanakaa pale mtoto anakaa.
Ndio. Ndio.
Kuna unajua wengine tena wanatumia, yani walipomaliza kujenga wakaweka kila kitu, wakabakisha dirisha, ndo wakasikia Prophet Suleiman ameaga.
Eh. Mm. Aya.
Hapo ndo venye tu alikuwa na build hiyo msikiti amemaliza, but alibakisha windows za msikiti ndo ilibaki, ndo alifariki, ndo akatoroka akaacha ile msikiti pale, ndo Waislamu wakamalizia dirisha hizo ukubwa wake yani kama ni hii wa Isiolo na yani tunaweza ingia na bado itutoshe hiyo msikiti ni kubwa.
Eh. Kila kitu. Eh. Ni kubwa. Wanapigania.
Ndio maana Israel
Waisraeli ni Waislamu ama ni Wakristu ama
hawa ni walikataa dini na walikataa prophets zote.
ni wakataa?
Sisi Mwenyezi Mungu alisend karibu all prophet Israel kupeleka dini, but lakini walikataa hawa watu walikataa.
Eh. Eh.
Ni Prophet Muhammad peke yake hajatumiwa Israel.
Okay.
Sasa after yani every morning misikiti inasonga inakuwa kubwa.
Mm.
Hiyo misikiti itakuja ku take part of the world, itakuja kuchukua nusu ya dunia, unaambiwa.
Okay.
Ndio maana mpaka saa hizi kuna vita wa Israel na Waislamu haitawahi simama hadi the day of resurrection.
Mm.
Tunaambiwa watoto wale utakuja kuzaa mavijana watakuja kuenda hiyo vita.
Eh.
So watu wanafariki kila siku, wanauana wanauana, na unaambiwa bado tu watu wanaenda na kila kaunti watu wanatoka kwenda kupigana vita ili msikiti isichukuliwe.
Sasa mm. Okay. Vita. Sasa wanaenda kupigana wanaogopa kifo.
Hawaogopi, hao ni jihad, tunasema ni kujitolea.
Eh.
Ukikufa unaenda janna, yani unaenda paradise.
Unaenda eh. Na inakubalika kwa sababu napigania nini?
Inakubalika unapigania dini ya Allah.
Mpigania dini.
Yeah.
Kuna kitu kimoja nataka ufanue kidogo kabla tuenda mbele kidogo eh? Mm. Ni ruhusu tu kusikiliza juu kwa sababu ni kitu kigeni kwangu kukisikia. Jamani, nimesikia kitu kimoja juu ya unaweza kunipatia utofauti kati ya jini, mashetani na mapepo na ibilisi. Kama hiyo majina mnayatumia kwenye dini yenu, naomba tu ukanipatia tofauti tu, sio kwa ubaya, lakini majini au jini, pepo ama kama mna hilo jina liko kwenye vocabulary ya dini yenu, shetani, shetani, yes, ya ibilisi, kama unaweza kulifahamu.
Pepo tunasema shetani.
Kuna wakati mwingine tuliongea na wewe kuniambia yule aliyetoka mbinguni akaja duniani alitupa kama mashetani, alikuwa shetani. Sisi tunaamini shetani, lakini kuna sijui kama ni ibilisi au ni nani. Hebu nifafanue kidogo kabla tujaenda mbele.
Ndisi ya
Ibilisi, mnajua hilo jina? Kama ulijui weka kando. Shetani.
shetani si shetani.
Okay, sawa. Nipe tofauti kati ya shetani na jini.
Shetani hakuna shetani ya yani ya Kiislamu,
Yeah. Okay, mna nini ya mna iko iko.
but lakini jini kuna ya Waislamu na kuna ya Wakristo pia tunaamini.
Ndio. Yeah, okay. Nipatie tofauti ya Kristu, ya Wakristu, majini ya Wakristu na ya
Yaani wajini, unajua venye tu wao mwenyewe mnaamini mapepo inaingia watu na mnajua venye yani kutoa, si mnaombea wanatoka kwa watu.
ya.
Sasa pia sisi tunaamini yani jini pia kuna hata ya Waislamu pia inaweza ingia, but lakini ukijaribu kumsomea Quran pia wanasikia na wanatoka hawa Waislamu, but wale wengine ni wabaya.
Ndio. Ndio. Eh. Eh. Okay.
Lakini shetani aina ya Waislamu au Makristo ama yani
Wale okay. Nimesikia kwamba kuna majini ambao wanatesa tesa watu. Je, ni hao ndio walijenga msikiti ule wa Israeli au nani?
jini walijenga msikiti si ni ya Waislamu, hawakuwa Wakristo.
Ya Wakristo. Ile ambayo inasumbua sumbua watu.
Yani
Ile iliyojenga msikiti ilikuwa majini mema.
Hawa walikuwa wazuri, walikuwa wanasikia maneno ya prophet.
Hayo majini ni jina ama ni kikundi fulani?
Waislamu. Nani hawa? So
Ama ni mapepo fulani ama ni malaika fulani? Mimi sijui, nataka nielewe tu.
hapana, huwezi wekanisha malaika na jini pamoja.
Aliendi.
Haiendanishwi.